Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Leo nitaongelea mada yangu kubwa nilijipanga, nitaongelea mambo ya kidunia, alafu nikae chini. Dunia na sisi, dunia na yeye. Dunia na sisi, dunia na sisi na dunia. Na multiplication. Dunia na sisi, sisi na dunia, dunia na sisi. Wapenzi wa Allah, mimi nitasema wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad ni zamani bwana, sio sasa hivi, tutajidanganya. Zamani ndiye kulikuwa na vipenzi vya Mtume Muhammad bwana, sasa hivi hawapo. Na maana ya kusema hawapo kivipi? Mpenzi wa kwanza aliyozikwa, wallahi yule alikuwa mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad, mti mkavu, Mwenyezi Mungu amwarhamu. Habantu bachire wapenzi ba Mtume Muhammad kikuni varuki watolanga mpira hivi. Tunataka tumsnifu Mwenyezi Mungu, tunamdanganya Mwenyezi Mungu. Wako wapi sasa? Huyu ni mpenzi wa Mungu na Mtume, kiamari mpiri. Huyu ni mpenzi wa Mungu na Mtume, kiamari wa falaki. Huyu ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad, kiamari yodhini. Huyu ni mpenzi wa Bwana Mtume, kiamaki yolongoa. Huyu ni mpenzi wa Bwana Mtume, kiamari yotolaulwa yonyaka na vintu maundi. Hayari mpenzi wa Mulungu na Mtume. Uni imamu Allahu akbar, oja mulanga aboka kweli. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho. Lakini mfuatilie saa 2 usiku vile amutaza assalamu alaikum warahmatullah, yeno kwanza mpiri yote mpengeri mpengeri yam jola jola mpiri kichungira. Inna lillahi, ay ufumire kulosa mulo yote yiwenga vichungira ha amoka lale kina kuna hiyo kuja swaleni Mtume. Inna lillahi. Mimi hapa ni mwendo wazimu, lakini sikilizeni habari za Mungu na Mtume. Acheni kucheka, acheni kucheka, ni maneno ya kulia. Hakono abazazi bisino batusambure na dini. Wazazi ava haki Mungu na balange ambao na bala mama na bohano batusambure dini kabisa. Batutukuru fatutukuru hana na Kristo. Leo mama Kiislamu amari kapwi anakata kiuno mchana, Mchana tena mwatuveki saa 8 au saa 10. Aivari kute mkuwachwe amulora mwana dano osungera na luivaru mwana wacho mwana amuvyala mtavana amara aivaru dana mulanga vi akumbana baba kumbana na karwaji mwana na yende shiwanu uchikoji kata wona na bicha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Ya Mulungu ya anjunwe viswali ni mtume. Haya ni maneno ya Allah. Je, ngoja. Je, hawene neno anyevuruga vantu. Wewe mpiri baba mwana, wewe baba mpiri mwana ikapwi mama ikapwi mwana muronjo. Inna lillahi. Wote hiyo nyumba ya sambuka. Tatizo lake huyo baba anaenda bicha bila dua, anapanda ndege bila dua, anashuka ndege bila dua. Nyinyi watu wazima, nataka mnielewe, mnielewa. Sanaomba na nyinyi kukibiri hizi pesa, hasa wazazi mutawala izi kile ngoja boha ya mwene ya boha sura ya boha ngoja boha, lakini samina adwe janaba tuko nomuozeshe mwana wako Adija Hamisi, umekubali kuolewa na fulani bin fulani, ndio samina adwe yokingira chowi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunaenda wapi? Wallahi sekotari, wallahi dini hii sekotari wa haki mtume. Baba kwenye mwana wako ijololwa mutawona aboha okomtengwera mambo ya sanu de usumla mwana wane. Cha kwanza utire swala u raka vile utire tabia u lokolo menye jore kona sine hivi vitu kwa baba kwani sikulolwa tuku bye bye, bora mwana wane adal haraka yi kuliko kulolo ni marehemu alokana kai kore. Huyu marehemu anakuja kuchukua mtoto wako. Inna lillahi. Nasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, ujinga ni wani, lakini nije kuivunia mama yangu hajasaga unga akatafuta maradhi kwa Allah, baba yangu hajapenda niwe hivi, aliyopenda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Iji mambo iji sijiyane ratu kuswalieni mtume. Wapenzi wa Allah, wallahi nataka niwaambie kitu kimoja, naona uchungu. Tumezika sasa Mahmud, kaburi lake nyumba yake ile pale, na moja moja nikiomba leo, alafu hapa kumzee nani Shabani ndiye aliyefariki. Yupo dunia che baba yake ana nani? Aha, hapa nataka niombe kwa uchungu, sitaki mtu acheke. Hii dua naomba shehe, nataka nibembeleze Mungu kwanza, tumbembeleze si ndio haraka vitu, kwa sababu haya ni maombi makubwa. Nikampata kaa chumvi. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabi. Ya Rabbi ya Allah, ya Karimu ya Allah, ya Kudusu ya Allah, ya Burhani ya Allah, ya Malik ya Allah. Babu yetu Mwenyezi Mungu amrahamu, amuweke mahala pema.
Bwana Ikoi, Mwenyezi Mungu akujalie uende Maka na Madina. Ikoi, Mwenyezi Mungu akupe kauli nzuri, ukasome Qurani pale Madina na Maka, Arafa, Mina, Muja. Ehe, Mwenyezi Mungu akupeleke huko wakaangalia kaburi la Mtume Muhammad. Na leo Bwana Ikoi umekutana na Omari Chizi anakuombea dua. Mwenyezi Mungu atukubaliki uwanja wetu huu kwa baraka za mawalii na mke wa shehe wetu. Mwenyezi Mungu awape kizazi kizuri. Wewe ndio umeoa mke wa Mahamudu. Mwenyezi Mungu awape kizazi kizuri kwa nuru ya Bwana Mtume Muhammad. Ewe Mungu ulinigeuza akili yangu, naomba tukubalie maombi yetu bifadhili Ikoi baada.